Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu amenipa neema tena nikujie wakati mwingine na nijaribu kufafanua tena na tena. Najua itakuwa kazi ngumu sana kueleweka kutokana na kwamba hapa tulipo tayari Afrika tumetekwa na yani kile ambacho tuko nacho tunafata Biblia, lakini ni Biblia ambayo yani vile ambavyo tunakuwa watumwa wa wazungu, basi ndo tunaona tuko huru sana. Kwa kipande kubwa cha Waafrika na hali tulizonazo sasa, basi kile kitendo cha kuwa watumwa wa wazungu, wengi wetu ndo tunaona ni kama ndio haki yetu. Hatuoni kama tutakiwa tuwaze tutatokaje hapo na tutakuwaje na sura nyingine. Achana hiyo. Title yangu leo inasema elimu ambayo tuko nayo Afrika. Kwanza moja ni elimu ya kikoloni, mliosoma mnafahamu. Form 3 kwenye history tunasoma kitu kinaitwa colonial education na pre-colonial education. Moja kati ya utofauti wa colonial education, yani elimu ya kikoloni, na pre-colonial education ni kwamba pre-colonial education ilikuwa ni practical education, ni elimu ya vitendo. Tukikwambia ponda nyengo, tunakuelekeza unafukuta moto hivi. Wanakata kama ni ngozi ya ng'ombe, wanafunga kwenye mti, wanaweka pa kufukutia moto, wanaweka bomba kama ni la chuma, unafukuta moto huku, mkaa kule unachemka, unakuwa mwekundu, chuma kinachemshwa pale, kinapondwa ka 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 ka. That is pre-colonial education. Pre-colonial education, kama ni mkunga anaelekezwa kwenda kuzalisha, anaelekezwa eneo la kuzalisha. Ndio maana wakati wengine, unajua, nilishangaa sana kule kwetu Songea, unakuta kuna wakunga hawa wakunga wa jadi, halafu kuna wakunga hospitali. Lakini mwanamke hata anapoenda kujifungua hospitali lazima aende na mkunga wa jadi, yaani yule mkunga wa na kuna dawa anapewa, yani kuna dawa anapewa za kienyeji, sio uchawi. Huo unaelewa, dawa zote ambazo wazungu wanatutengenezea ni dawa wanazotoa kwenye hii mimea, kwenye mwarobaini, yani ni dawa wanazotoa kwenye hii mimea. Sasa elimu tulizonazo Afrika ni elimu zilizomtengeneza kiumbe tegemezi. Yaani elimu tulizonazo Afrika ni elimu zilizomtengeneza mtu ambaye ni tegemezi. Ni elimu zilizomtengeneza mtu ambaye kila kitu ataamini ni mzungu ndiye anayeweza. Ni elimu zilizomtengeneza mtu ambaye hataamini kwenye akili yake, hataamini kwenye yeye mwenyewe kufanikisha mambo, ataamini kwenye mzungu. Na ukiwakuta hata walimu wanasema kabisa, wenzetu hawa tayari wanajua mambo, tayari wamefanikisha mambo mengi, kwa hiyo sisi hatuwezi lolote, tuendelee tu kuwa watumwa wa wazungu. Yaani ni elimu zinazomuunda mtu aamini kushindwa, kushindwa, kushindwa. Hebu ngoja nikwambie kitu. Kushindwa au kuweza ni kitu kinachotengenezwa na mazingira. Fuatilia sana watoto wa Waarabu wa Hindi pale Kariakoo. Katoto kadogo sana, akajafikisha hata miaka 18. Kanakuwa kanaendesha duka kubwa la mamilioni ya fedha. Lakini unakakuta kana confidence sana. Kwa sababu kushindwa au kuweza kunatengenezwa na mazingira. Yaani alimada mazingira yatakuwa yamekwambia wewe umeshindwa, umeshindwa, umeshindwa na utashindwa milele, automatically wewe utakuwa kiumbe wa aina hiyo. Ndio elimu tulizonazo Afrika. Kwa hiyo hapa tulipo sasa, elimu hizi tunazosoma, hata mimi nimesoma soma hadi chuo kikuu, ni elimu ambazo ni theoretical education, ni elimu za nadharia. Kwa sababu hiyo zinamtengeneza kiumbe ambaye ni tegemezi. Wakati huo ye mwenye mzungu anafundishwa elimu za practical. Ndio maana Mwafrika ukitoka hapa leo umemaliza form 4 ukaenda kusoma degree Ulaya, yani kwenye elimu utafaulu sana kuliko watu wa Ulaya, Kwa sababu wewe elimu yako kunayofundishwa ni ngumu sana, ngumu na kalili madudu magumu. Ulaya hamna vitu kama hivyo. Nakwambia kweli, nimesoma Muhimbili. Kuna daktari alidiscontinue Muhimbili akachukua scholarship kwenda Ulaya, alisoma kwa raha sana, mpaka leo ni profesa pale Muhimbili, anaitwa Profesa Ngasapa, ni profesa wa anatomy pale Muhimbili. Alishastaafu, lakini kutokana na kujua kwake vile alivyosoma Ulaya, amekuwa ni kiumbe ambaye anahitajika sana pale Muhimbili, na mpaka leo hii ana kitabu chake cha histology. Profesa Ngasapa ana kitabu chake cha histology, na pia anafundisha anatomy vizuri sana, a very simplified anatomy, lakini sio anatomy ambayo utaenda kumkuta Mtanzania pale. Unaweza kukuta amesoma nje, lakini anakuja kufundisha mambo magumu. Yani ni elimu ambayo unajengewa roho mbaya, unajengewa kushindwa. Kwa hiyo elimu tulionayo Afrika nitaichambua sana. Elimu ya Afrika nitaichambua sana. Elimu ya Afrika nitaichambua sana. Hii ni video part 2. Nitachambua sana hata kwenye part 5 ngapi, yani inaharibu watoto, inajenga roho mbaya, inamjenga kiumbe tegemezi, inamjenga kiumbe ambaye hawezi lolote akitoka kwenye elimu, kwa sababu elimu kabisa kabisa ingekuwa ni elimu ambayo mtu ukifundishwa asexual reproduction, tunafanya budding jioni, unaenda kubadi mparachichi, unaenda kubadi mwembe, unaenda kubadi labda nyanya, unaenda kufanya grafting, tuone hiyo budding inakuwaje. Ikifail unaelezewa kwa nini imefail, unaelezewa magonjwa ya nyanya. Jioni unaenda kuangalia, hili ndio jani la nyanya liko hivi, ugonjwa wake unakuwa unaonekana hivi, hii ndio kantangaze, hii ndio fungus, hii ndio virus, hii ndio nematodes wa kwenye nyanya, hii ndio ingekuwa elimu hiyo. Mimi soma sijui fungus nini, Oomycota, phylum Oomycota katika kingdom Protoctista. Unakuja huku huyo Oomycota hujawahi kumuona kwenye jani ya nyanya. Mimi kinachonisaidia matumizi ya elimu niliyosoma darasani ni upambanaji wangu mwenyewe. Nikiingia YouTube ndo nilisoma Oomycota hii, lakini sio ile ile niliyofundishwa darasani. Ile haina faida hata kidogo huko mtaani. Elimu tunayosoma Afrika ni elimu inayotutengeneza tuwe tegemezi, kwa sababu ni elimu ya nadharia, sio elimu ya vitendo. Mtaani tunaishi kwenye vitendo, hatuishi kwenye nadharia. Tunapojenga nyumba tunajenga kwa vitendo. Ndio maana shule ambazo Nyerere alianzisha, shule za ufundi, sasa hivi zinakufa, lakini zile ndio shule original. Shule za ufundi, mwanafunzi anasoma anaenda kujifunza kujenga, anasoma anaenda kujifunza useremala, anasoma anaenda kujifunza umeme. Kuna kakangu mmoja ali form 4 hakumaliza, yani karibia mtihani alifukuzwa shule katika mazingira ya utata. Mpaka leo hii ni fundi kujenga. Kwa nini? Alikuwa anasoma Iyunga, shule ya ufundi. Shule za ufundi zile ndo shule zile walizokuwa naita shule za ufundi, ndo shule zitakiwa ziwe shule zote ziko vile, shule zote. Yaani kama kuna shule kabisa original ni shule za ufundi. Hizi nyingine zote ni shule tegemezi, mtu anatoka ajui chochote. Shule za ufundi zile, unasoma unaenda kushika umeme, unasoma unaenda kushika kompyuta, unasoma unaenda kushika hiki, unasoma asubuhi unaenda kushika hiki. Zile ndo shule. Akitokea mtawala mwenye akili kabisa, zile shule ataziimarisha sana, zile shule atazijenga sana, zile shule atazifanya ziwe imara, kwa sababu ndizo shule zinazoweza kumjenga mtoto anayejua kutengeneza hiki, kuunda hiki, kuunda hiki. Yaani hata mtoto akirudi nyumbani, mzazi anaona msaada wake. Anarudi nyumbani, umeme umeharibika, hamna shida, hamna shida. Hebu ngoja nichukue tester hapa, anachukua tester, anachukua hiki, anachukua matimita, anachukua hiki, anapima pima. Hapa shida ilikuwa hiki, anaunga. Mambo yamekaa okay, mzazi anaona msaada wa mtoto. Sio elimu hizi ambazo umeme umeharibika, tuite fundi, ajui chochote. Mtoto tegemezi kwa kila jambo, ajui chochote. Angalau kongo kuna eneo, kwa sababu shule za ufundi zinaweza kumsaidia mtoto kukaa, kuna eneo angalau anasaidika, angalau anaweza welding, angalau anaweza useremala, mzazi akitaka meza anachongewa, angalau anaweza kompyuta, mzazi akitaka atengenezewe ka kitu fulani Adisainiwe kabango fulani, mtoto wa design. Ila shule tulizonazo Afrika ni shule ambazo zinamtengeneza kiumbe tegemezi asiyeweza chochote kwenye maisha ya kawaida. Ndio shule tulizonazo Afrika. Ni lazima Afrika tuwaze mageuzi. Afrika lazima tuwaze mageuzi. Siku zinazozidi kwenda nitazidi kuelezea ni kiumbe wa aina gani anaweza kuleta mageuzi ya kweli Afrika. Afrika lazima tuwaze mageuzi, vinginevyo hatutafika popote. Lazima tuwaze mageuzi, lazima tuwaze mageuzi. Kristo awe pamoja nawe. Amen.